Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Usisahau kubonyeza alama neno subscribe, jamani tu subscribe, ni support pia uendelee kujifunza vitu mbalimbali. Basi leo nimekuja na mada ambayo inahusu jinsi gani utaweza kujitengenezea tiba ya vidonda vya tumbo sugu. Jamani, vidonda vya tumbo vinasumbua. Kwa ambaye anavijua basi atakuwa ananielewa nini na mambo vinasumbua sana. Basi kama wewe umepata ili tatizo la vidonda vya tumbo sugu vinavyokusumbua sana, muda mwingine unashindwa kuamka, unashindwa kula vizuri, yani ninavyosema vidonda vya tumbo kwa wale ambao walishawahi kuugua au wana watu wao wa karibu ambao wameshawahi kupata hii shida, basi atakuwa ananielewa. Hii tiba, cha kwanza kabisa lazima uwe na vifuu vya nazi kama hivi hapo mbele yako. Kwa hiyo utatafuta vifuu vya nazi vinavyoonekana kama hivyo. Kwa hiyo kama utaweza utanunua nazi na kutoa ya vile vitu, ile nazi ambayo iko ndani, ubakize kifuu kiwe kinaonekana kama hivyo. Maandalizi ya mara ya kwanza, hakikisha umetafuta vifuu vingi kama vinavyoweza kuonekana vingi, ili viweze kukupatia hiyo dawa ambayo naenda kukuelekeza. Ukishakuwa na vifuu vya nazi kama hivi, hakikisha unatafuta moto. Utaviweka katika sufuria au chombo chochote cha kukaangia, utakuwa kama unavichoma hivi. Hakikisha vinakuwa na rangi hii hapo ambayo inaonekana katika video yetu. Hakikisha vimekuwa black, yani vimekuwa vyeusi kabisa kama vinavyoweza kuonekana hapo. Kwa hiyo utavichoma mpaka viwe na rangi hii hapo, rangi nyeusi ambayo itayoenda kutupa hiyo dawa itayokusaidia sana kama una tatizo la vidonda vya tumbo au kuna mtu wako karibu na vidonda vya tumbo, basi unataka kwenda kumsaidia, utaenda kutumia hivi vifuu vya nazi. Kwa hiyo hakikisha vimeungua kabisa kama hivi vinavyoweza kuonekana. Baada ya hapo sasa kuviunguza hivi, utaviweka katika sehemu nzuri kabisa ambayo itakusaidia kuvisaga ili upate unga wake. Kwa hiyo unga wake hapa ndo utaenda kuwa dawa kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo sugu, vile vidonda vya tumbo ambavyo havisikii dawa. Sasa hii ni dawa kabambe ambayo naenda kukufundisha leo mpendwa wangu. Kwa hiyo una bahati sana kama una hili tatizo au mtu wako karibu ana tatizo, utaenda kumtibu na ataenda kupona kabisa. Kwa hiyo cha kufanya, tafuta sehemu ambayo utavisaga. Kwa hiyo kama ni kinu, utaenda kusaga kabisa ili uwe unga. Kwa hiyo ukivisaga hivi vifuu vya nazi kama vinavyoweza kuonekana, vitaenda kuwa unga kabisa. Ule unga ambao utaupata ndo utaenda kuwa tiba kwa huyo mgonjwa wetu ambaye ana tatizo la vidonda vya tumbo. Utafanyaje basi ukishaupata huo unga, mpendwa wangu? Unga wenyewe unakuwa unaonekana kama hivi. Hakikisha unga wako umeusaga unaonekana kama hivi hapo inavyoweza kuonekana katika video yetu, umekuwa kabisa unga. Utachokuwa unakifanya, utachukua kijiko kimoja asubuhi utampa mgonjwa, au kama ni wewe mwenyewe utakuwa unakilamba kijiko kimoja, unaweka unalamba kijiko kimoja asubuhi na jioni. Lakini kama kuna watu ambao wanapata kero kulamba unga kama huu, anaona kama labda utampalia au utampa shida yoyote, unachoweza kukifanya, utachukua maji ambayo ni ya vuguvugu kidogo sana, utaweka hicho kijiko chako kimoja, utakoroga, utakunywa asubuhi na jioni. Basi hapo mpendwa wangu utakuwa umesaidika sako la vidonda vya tumbo. Hii ni dawa nzuri sana. Kama umeshawahi kutumia, unaweza ukaweka hapo comment na ukanisupport kwamba kweli unachokisema ni ukweli. Na pia kama bado hujaweza kuitumia dawa hii, ni dawa nzuri sana, itakusaidia sana kama una tatizo la vidonda vya tumbo, mpendwa wangu. Basi ni mada ambayo nimeamua kushare na wewe leo. Nimesema nisiwe mchoyo ili niweze kukuelekeza wewe jinsi ya kusaidika. Usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare ili ujipatie vipindi mbalimbali, pia uendelee kujifunza vitu mbalimbali. Karibu sana katika kipindi kingine.